Hashimu, labda kwa sasa hivi ambavyo ligi imesimama, ligi imeisha rasmi na hatimaye bingwa tushampata, labda kwa upande wenu nyie Azam, maandalizi yako vipi kuelekea katika msimu ujao? Na tumesikia mmeshatoa ratiba yenu ambao iko kwenye mitandao huko ya kijamii kuhusu pre-season, mnaenda wapi na kikosi kinaingia lini kambini. Labda kwa faida ya mtazamaji na msikilizaji, unaweza ukampa ratiba na pia faida ya
Kwanza tunashukuru Mungu, ligi imemalizika salama, kila mtu yuko sawa. Msimu huu tumemaliza ligi yetu bila mchezaji yoyote kuwa kwenye majeraha kwa namna yoyote, na ni jambo pekee la kumshukuru Mungu. Lakini pia mamlaka za soka zimesimamia vizuri sheria zote, regulations za clubs, uendeshaji wa ligi wenyewe mpaka hapa ambako tumefika. Kwa hiyo ni rahisi kusema kwamba afisa mtendaji wa bodi ya ligi ndugu yetu Kasongo amefanya kazi nzuri, afisa habari wake Karim Boimanda alikuwa on time, na kila mtu ambaye ameshiriki TFF, kila kitu kilikuwa spot on kwa msimu huu. Kwetu sisi kwa dhati tunawashukuru mashabiki wetu kwanza kwa support ambayo wametupa kwa msimu mzima mpaka hapa ambako tumefikia. Kikubwa zaidi sasa hivi tuko kwenye maandalizi ya kuelekea msimu ujao wa ligi kuu ambao kila mtu anautazama zaidi kama unaweza ukawa ni turning point kwetu sisi Azam Football Club. Kwa nini nasema turning point? Ni kwa sababu tulikuwa na wakati mzuri kwenye raundi ya kwanza ligi msimu uliopita. Bahati mbaya raundi ya pili haikuwa kama ambavyo tulitarajia, na ndio maana tulimaliza kwenye nafasi ya tatu na tukiwa tumeachwa alama nyingi kidogo na wenzetu ambao wametutangulia. Ni jambo ambalo kusema kweli tumelijadili kwa kina sana ndani ya timu na tumeona kuna haja ya kufanya jambo na kuwa watulivu zaidi kwa msimu ujao. Kwa hiyo maandalizi yake ni makali. Lakini pia kwa upande wa kombe la shirikisho la Azam Sports tulidhamiria kutoa kombe, tulidhamiria kuwa mabingwa, na ndio maana tulicheza kikubwa. Njia yetu ilikuwa ngumu sana kwenda kwenye hatua ya fainali, lakini bahati mbaya na yenyewe tukapoteza goli 1-0 kwenye fainali ambayo tulikuwa na mchezo mzuri, lakini bahati haikuwa kwetu. Inatufanya tuwe na mawazo ya kujua tuna jambo tunapaswa kulifanya kwa msimu ujao. Kwa hiyo timu yetu baada ya kumaliza tu fainali iliingia mapumziko. Wachezaji wa kusafiri walisafiri usiku ule ule baada ya fainali, wengine tulirudi Dar es Salaam wakasafiri, lakini wachezaji wazawa wako hapa hapa nyumbani, wengine wamepata nafasi ya kwenda kutembelea familia na nini. Tunawategemea warudi kambini tarehe 3. Wachezaji wote wa Azam Football Club ndiko ambako wanatarajiwa kurudi kambini. Baada ya hapo tutaianza kambi tarehe 4, manake mazoezi yataanza, utimamu wa mwili, na baada ya hapo tutafanya mazoezi hapa Dar es Salaam kwa siku 4 kutoka tarehe 4, alafu siku ya 5 tutafanya safari kuelekea Tunis, kule Tunisia, kwa ajili ya kuweka kambi ya nje ya nchi kwa ajili ya msimu ujao. Sasa watu wengi wanajiuliza kwa nini pengine tumechagua kwenda Tunisia. Tuna uwezo wa kwenda kuweka kambi Ulaya. Ndio yalikuwa matarajio yetu. Tulikuwa tunataka kwenda Ubelgiji, Sweden ama Hispania, baina ya hizi nchi tatu, na tayari arrangements zilifanyika. Lakini ushauri pia wa kocha mpya ambaye amekuja Yusuf Dabo alisema kuna haja ya kuwa kwenye mazingira ambayo kwanza kuna asili ya eneo ambalo tupo, mbili tutakutana na timu ambazo kwa namna moja au nyingine ni aina ya timu ambazo tutakutana nayo kwenye michuano ya kimataifa ya CAF. Kwa hiyo tumeona Tunisia ilikuwa ni chaguo zuri zaidi mbele ya Algeria na Morocco kwa sababu ya hali ya hewa, aina ya timu ambazo tunakwenda kukutana nazo, lakini pia Esperance de Tunis ni timu ambayo itatu host kama wenyeji wetu, na ni timu ambayo tuna mahusiano nayo mazuri. Arrangements zimekwenda smooth sana. Kwa hiyo tunakwenda kuweka kambi Tunisia kwa sababu ya uhalisia kwamba iko nafasi ya sisi kuwa na maandalizi mazuri zaidi kuliko ambayo tungeyapata barani Ulaya.
labda uwepo wenu nchini Tunis, kuna mechi zozote za kirafiki ambazo mtacheza kwa ajili ya utimamu wa timu, kutengeneza utimamu wa timu na pia kujijenga kuelekea katika msimu ujao wa 23-24?
Uhalisia ndio huo, kama ilivyokuwa El Gouna Misri msimu uliopita. Msimu huu pia tumedhamiria kucheza na timu ambazo ni, mimi napenda kutumia neno elite, zile timu cream kwenye ligi tunatamani kukutana nazo. Mwalimu anatarajia angalau michezo minne ya kupimana nguvu na timu za Tunisia, na ni tamanio letu Kuona kwa sababu Esperance de Tunis ni wenyeji wetu, kwamba kwenye hiyo michezo minne watakuwa ni miongoni mwa timu ambazo tutacheza nazo kwenye maandalizi. Tunaamini watatupa maandalizi mazuri mapema. Kama kuna kitu kimepungua tutajua tuongeze wapi, na kama kuna kitu tutakuwa tumekipatia tutaangalia namna gani ya kumaintain na kuboresha zaidi ili kuona timu yetu inafanikiwa vipi kwenye msimu ujao, hususan kwenye michuano ya kimataifa ya CAF.
Sasa hivi Tanzania tuko kwenye uboreshaji wa vikosi. Tumeona Azam mmetoa thank you nyingi sana na bado hamja replace zile wale wachezaji ambao mmewatoa. Labda kwa sasa hivi kuna wachezaji wengine ambao mtawapa mkono wa kwaheri, na wale wanaoingia sasa hivi mna maingizo ya wachezaji wangapi? Licha ya kutokuwataja majina.
Ukweli ni kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao bado wako kwenye mazungumzo na CEO wetu na management kwa ujumla kuona kama wanaweza wakaendelea kusalia klabuni kwetu, na asilimia 98 ni wachezaji wazawa. Lakini pia kuhusu swala la kuingiza wachezaji baada ya fagio kubwa ambalo limepita, hilo swala ni kama kufa. Yaani utazaliwa, utaoa, ukifika, lakini kufa ni lazima. Uwe ni mtoto, kijana, mtu mzima, utakufa tu. Kuhusu kuingiza wachezaji wapya, tunategemea kuwa na angalau wachezaji wanne wa kigeni ambao wanaweza kuconfirm mpaka sasa kwamba tuna wachezaji wawili tayari usajili wao umeshakamilika kutoka nje. Ni wachezaji wakubwa wa profile kubwa ambao wanakuja kuitumikia timu yetu, na wawili bado mazungumzo yanaendelea. Lakini kama haitoshi, pia kuna wachezaji wengine wanne wa hapa nyumbani Tanzania ambao tuko nao kwenye mazungumzo ambayo nina uhakika wakati huu ambao tunaendelea na pre-season tutakuwa tunawatambulisha wachezaji mmoja mmoja. Na mchezaji mwingine mmoja ni yule ambaye tayari mlishamuona, Feisal Salum, ambaye tulishamtambulisha na juzi tumefurahi kumuona anacheza Zanzibar kwa kiwango kikubwa sana. Inaonyesha kwamba ni mchezaji ambaye yuko determined kuvaa jezi yetu na kuitetea bendera ya Azam Football Club ndani ya muda wote. Lakini kutoka hivi ambavyo tunazungumza, expectations zetu ni wachezaji wanne wa kigeni kutoka leo, lakini pia tuna wachezaji wanne wazawa ambao watakuwa wanakamilisha idadi ya wachezaji watano kwa wachezaji wazawa na wanne wa kigeni. Maana yake kuna makadirio ya angalau wachezaji 9 hivi ambao wataingia kikosini.
Na kwa hiki ambacho mnakifanya, unadhani itakuwa ni salamu kuelekea katika msimu ujao wa 2023 kwa hatimaye ile Azam iliyochukua ubingwa wa kipindi kile kurejea katika kilele chake?
Kwanza niwaambie, hii Azam Football Club watu hawatataka kukutana nayo ya msimu huu unaokuja. Kwa nini? Ina wachezaji wengi vijana kuanzia international na local. Wachezaji ambao watawaona wa umri ambao kidogo umesogea ni hawa hawa ambao tayari wako kwenye timu, lakini maingizo mapya yana makadirio ya umri. Mzee zaidi ambaye anaingia kwenye wachezaji ambao wanakuja atakuwa na miaka 24. Ndo mzee zaidi, ndo mchezaji mkubwa zaidi. Lakini kwa wengine wote ambao ni cream na wana uwezo mkubwa bado wana nguvu, ni wachezaji ambao wako kwenye umri wa miaka 19 mpaka 21. Hawa ndio wachezaji ambao wanakuja kuitengeneza Azam Football Club ya msimu ujao. Sasa timu itakuwa tishio kwa sababu hiyo, na ni kwa sababu inatengenezwa kwa ajili ya msimu ujao. Kuhusu kutuma salamu, ni kama mtoto kulilia wembe au kuchezea moto, acha aungue ili aone. Ambacho tumefocus sisi ni kuitengeneza timu yetu, kuipa muda iwe intact, alafu tuone inaweza kudeliver kitu gani mbele ya timu ambazo tunaambiwa kwamba ni timu ngumu mbele yetu.
Kuna watu wamesema kwenye mkutano wao mkuu thamani ya Feitoto ambayo nyie wameuziana na klabu ya Azam shilingi milioni 200.
Well, Feisal ni mchezaji ghali zaidi kwa wachezaji wazawa Tanzania. Ndiye mchezaji ghali zaidi. Na nakuhakikishia ndiye mchezaji ambaye anavuta mshahara mkubwa kuliko mchezaji yoyote mzawa. Ndiye mchezaji ambaye anatazamiwa na timu yetu kuliko mchezaji yoyote wa ligi kuu kwenye timu yetu. Mashabiki mpaka mashabiki wao wamejizolea. Kwa hiyo kila mtu ana hamu ya kuzungumza kuhusu Feisal na akazungumza kwa vile ambavyo anahisi kwamba hivi ndivyo ambavyo anapaswa kumza. Nafurahi kuona kwamba kila mtu anampa thamani ambayo anatakiwa kumpa, na yuko Azam Football Club kwa ajili ya kukaa. Kwangu mimi ukiniuliza, nafikiri ana thamani zaidi ya hiyo.
Kwa hiyo tumepigwa changamoto.
Feisal ana thamani zaidi ya hiyo.